Ah, Dixon
Oh, maji maji maji.
biko aye mtoto wa mama.
Ah, mtoto wa mama yuko hapa anatulia. Crise mwaide Goma yake mtu atakufa ndio.
Crise ni normal. Sasa sema dego una kama mogoma ilianguka huko kote ya nani hapo.
Niliona mon cher.
Mais ile bora ikwe ngufu ikwe.
Niliona. Kuna heureusement kosa kuna mwalikufa pale.
Je pense ilikuwa asa kulikuwa ba piéton. Bon, c'est on a statistique. Même alikuwa filmer ewa. Kwa ana filma kawa ni catastrophe maisha ifama anakuwa journaliste.
Mi video niliona.
Ye mama eh. Ye ona vraiment tutauliza sana tuangalie kuna mwalikufa.
Usiseme
Eh.
hata vile. Mi niliona video incendie kin. Type ko na filme alikiingia live kunani ku TikTok. Ndio vile ya un incendie ici, ba intervention ya gouvernement kuna hata ba pompier wenye walishafika.
Ana
Oui guys, tap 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 tap. Mtap tap kabisa.
Yesu kwensandia
Yesu. Watu wako napata ajali, wewe ndio unatafutia sasa.
wengine banateseka yese ko mu live. Ba humanisme ndio maana wanasemaka sasa hata mwe monde alioisha kwa ukifaa accident watu wanakaa ndio filme.
Ukumbuke ule mafoto ma madessin animé bulito walikuwa na chapaka. Mtu uko nazama kama mkono wako azama hivi kisha watu wako pale tu wako kanta mafoto ke bamsauver.
Eh, wao mpiga tu mafoto. Eh. Tushakuwa vile kila kitu leo watu washaanza ona acha kwani memoriser hii temps. Acha kwanza ni fake we nani. Unaona banaanza filmer.
Maki la vie des gens ne compte plus.
C'est terrible, mon cher.
C'est la popularité qui compte. C'est monde est méchant.
Batu batasema nini juu video yangu asa hii video itavuma na watu wa dai. Si leo unafilma kile mcatastrophe.
Ausangale. Ase hapa kabisa nifuni niandike jina yangu pale katikati ya video juu bakimodifie ni yangu tu, mimi ndio niko pale.
Batona ni yangu. Ilo tu kwa mle cadre nasema humanisme. Humanisme ishatukosa, tushakuwa mwe mpaka unajiuliza les gens. Tuko naenda wapi? Humanisme ishakuwa ya kidogo sana par rapport na gisi watu walikuwa wanaishi mbele na gisi watu wanaanza ishi masiku. Ishakuwa très différent, mon cher.
Ngale.
Watu mbele walikuwa na ile kusaidiana hata mtu aumuyue, unaona?
Selon toi, unadhania vitu vilikiaka bâclé wapi?
Vitu vilikia bâclé juu ya teknologie. Usage ya teknologie. Usage ya nouvelle technologie katufanya tunaanza tafuta sagisi ku technologie njo tutaonesha combien de fois tuko ba bon, combien de fois tuko intelligent, valeur yako, voilà.
Onyesha valeur yako.
Valeur yako unaanza ona itakuwa déterminée na utilisation ya technologie. Na njo ikatugabula. Hauko unaona hata leo mtu anawezi savourer temps kubakia ku telefone kwa picha nani ke ile ya mbele tulikuwa ya batipe munaikala mnaanza ongea mko piga malisolo hata mko nadanganyana, mais c'était le moment yenye ulikuwa sikia vrai.
Bro. Bro. Mimi zilipa mamiliari je nipate tena ile temps irudie. Hapana juu niikale. Mimi nezipata ndio kuikala. Tunaweza tunaweza ba bro, tunaikala, tunaongea. Meme kule ikala kuongea. Takuwa mko ongea me kwa tu kia chungulia hapa.
Uko tu ku phone.
Anatia hapa pembeni.
Leo unaanza jipata bro munaikala watu baine menyi wote mnapasa hata 2 minutes de silence, kila mtu kwa telefone yake kwanza. Njoo kwa monde kwa tunafikia pale. Mais
Pourtant bro ile mbele ilikuwa nakuwaka bien. Tena unaweza mko piga masolo, unaona kuwaka ka climat mwa hivi, eh? Ka climat mwa donc mnasentir on dirait mko partager quelque chose ya spécial quoi.
Oui, parce que unakia kutana que problème ya hii nouvelle technologie inakufaka uone sagisi donc hatuye caractériser ma moment.
Non non.
Technologie ko bien parce qu'on apprend kwa internet, unaona? Eh, nini mais il faut kuwa naiwa hii ndio saa kufa hivi, hii ndio saa loisir tuanze kanta kila wakati. Ndio maana unakutana mtu anaweza kuwa iko akianza scroller hawezi stopper. Juu hauiwe temps ya kustoper,
Aushangali. Instagram ishatia tana kuscroller automatique. Donc unakaactiver tu pa, so unaacha tu pale, unaweza hata lala.
unaacha telefone unaanza angalia
Ipatika mikono. Unacheka. Pa, inamaliza inapanda.
inajipitisha.
Make bako ndio natu détruire make mu niveau mwa hivi. Hapana.
Watu watakia wana retard, c'est pas bon.
Ndio vile vinakuwa tu watu wakiwa na retard.
Ma famille hata zishakuwa brisée juu ya vile technologie. Ukutana watu wanapase ile temps ile soir.
Nilikuwa na
Mbele ilikuwa soir, ilikuwa mnakutanana, unaanza kusema mlizaliwa familia ya watu mingi.
en famille bro.
Mnaongea mnaele. Mais leo ishakuwa fulani iko wapi? Oh, iko mshamba yake. Iko tu mule mtelefoni. Hata mko mu salon, huyu utakutana iko kukiti iko hivi, ule naye iko pale mko yake iko hivi, mwingine iko njoo ku television. Akukwete na ile partage.
Bro, tuseme hata hivi, hata nile temps kufuata television.
Na ilikuwa na ambiance yayo, bro.
Esa mko nyi wote fasi moya, munafata kitu moya, munafata filme moya, kila kitu.
Mko concentré, donc énergie yenu yote iko, mon cher.
Paka nyi wote munasirikia SNEL kulimoya. Sa kurena katika nyi wote mesha kulimoya.
Ah.
Ah!
Leo hii, ai Mungu we. Bon, basi basi, mon cher.
So nyo uliniambia ulikuwa na ile, uliniambia ulikuwa tu unapendaka ujue ukutane courant kunyumba au ulikuwa sema
Ndio, tena tu donc kani nilikuwa pita mquartier, niko na courant, nifike tu pale na mimi nione ampoule mpale na waka, sema ah, maliza, unashanja, unapakula kama ni wali maragi yako pale pa unaikala, unawasha télé, uko na ile appétit kabisa, unachangamuka, unafurahi kula kijiko ya kwanza, ya pili, pako naenda bika, appétit naisha, machozi na ala mumacho.
Nawaka unasikia tu bien.
Ai, ai, ai.
Ah, SNEL wakiwa traumatisme walitupatiaka. Ah, Mungu tawasamehe. Mungu walitutraumatizaka tant que des enfants.
Baya sana.
On a été traumatisés. Bana paka unajiuliza. Kisha ilikuwa nisikilisha mesha. Babangu mimi anakuwa kana ile kwa strict sana temps kulala kama tutasoma. Bro. Manque au plus tard 21h. Donc 20h30 via alikuwa shanza basoma. À 21h kila mtu fois kwa shanza lota.
Oui.
21h.
Kaulote.
Ah, mimi sasa mtakadira kulala.
Oh.
Naona uliza basi watayari kwa lota. Basi wanakutia yako kwa
Nasema vyako sasa iko sasa ni expert, mais 21 il faut déjà uko mundoto.
ashanza na kila mtu kwa lota. Hapana. No.
Kesho asubuhi wewe kulota.
Ni tena kuonyesha kama 21h vraiment inafaa ikukutane busingizi sha kubeba.
Ok. Mais ukutane muchambre, uko déjà prêt ya kuplonger dans le sommeil.
Mshambre shalala. Voilà. Alors, bro, tunaikala hakuna courant. Mushaikala mnasema oh my God. Sisi ndio tungekuwa tuko na 19h. 19h30 ndio kule na kiapa.
Napo mulale.
20h30. Na mwele masaa inakia vile nyongo nakula. Faut kwa malize kula basi ona se unasha chakula cho kimine na uswashe ile television.
Sio nasema bro, sio nasema vile walikumbusha ingine experience ilikuwa na kwazaka.
Ah, ingine méchant.
Simkuwa nakula. Tala petroli. Kurena kia munizimisha. Kwa kula myamaliza hata inaenda tena, bro.
Nenda tena.
Ifo tafutana na kibiriti mwa.
Ifote mwabiriti muiwashe na mlikuwa mnaendelea kula mwashe mnaacha kwa kukula. Kisha na ifo mungoe mwenzako juu mko nakulia fasi moja.
Ah, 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 ah. Mupa ilitiana traumatisme yenye kureke kuya hamutazimisha tala, mnapunguza tu hivi.
Kure na kia mnaacha tala. Mnaipunguza. Ah, kumishote ni wamoya. Na ile vitu watu wamefundisha nake. Naingia kutana bamu wanavifaka, bamu wanavifana, bamu wanavifana.
Usangale.
Bro.
Ishakuwa instinct de survie bana tu, hakuna confiance, bro, tu awa tipe kura haita ndo fa seconde.
Hakuna choix, Traumatisme bro, tulipita mu traumatisme. Kure nenda pa. Usizimishe ile tala mbio mbio.
Usizimishe.
Oh, petroli itashapunguza njo lutambi.
Kisha ukitoka mampule moa hivi, ile mampule ulikuwa unazitiaka kure kikuya zinasharge, kure ikienda zinabakia.
Zina charge. Zinabakia. Kisha na zilikuwa isha mbio.
Bro, ulikuwa na shaka unazingia mugiza pa mwanze sukula mata.
Ukuona tumangaza ndio sasa juu. Mtaka jigande kondo tu. Ah, mtu kwa mjua, mtu kwa mugiza.
Aushanga, unakumbuka bro, ilikuwa na kama 18 ma 17 heures hivi, unaanza sukula tala, ile kioo ya tala na papier hygiénique wala kanguo.
Avant ile na majifu.
Kisha kwa sababu ulikuwa unapulizaka unasahau, kumbe ile noir habana.
Bana so kwa fa na avant hizi tala za kucharger na balve zikuye kulikiaka ndio kwanza za pano. Watu kwenda za kamba mwa hivi masinga mwana manataka pano hivi niko na kana iko na ka ampule kake mwana tuliteseka bro.
Ouais, unaishindisha kujua. Hata leo Goma ievolue, courant ikue. Leo watu washakuwa na tana deux lignes de Merode na SNEL.
Shangala. Mungu na shwaiki na mnaweza changer.
Uko na ikienda mnashanje mnatia kwa hii.
Bro, il faut tukuwe reconnaissant sana. Vie haikuwa facile, hein? Vie haikuwa facile.
Antuka.
Merci sana kwa episode yetu ya leo. Tunakumbuka tena ile ya zamani ilipita. Ce sont des mémoires. Sasa tunasema kwa zingine unaweza hata lipia franc uikala tu uangalie uone.
Ndio. Uikale tu, on partage.
Uone mtu alikuwa joyeux, alikuwa heureux.
Ilikuwa kuna kwa ile voyage dans le temps vraiment, bro. Nikantuka mtu ana voyage akaenda tu nikala kwa mpase kwanza unajiona hizo mko mnachezaka ile ma circonstance moi zile ziko vraiment, c'est vraiment de l'or. Upite tu uone. Wala ukutana hata na groupe ya bajene ya bakuyue juu ase selon théorie ya nani ya voyage dans le temps, upashe kutanana na we. Hata wa mtoto hata ni donc kutana hata na ka groupe mwa vitu kazo ya bakuyue.
Tellement kile ingali ile nature mwao mwikala hata mpigile masolo. Na mimi najiulizaka, bon, monde ya leo hiyo tuko ongea ya matelefone bila kengi hata même mu macouple, unaona uko na sheria yako, hata yako bibi yako, bo sheria yako tu, tuko bajeni, kila mtu anaona ka sheria. Mais bon, munikala ndio mnaongea, après nta tena mwana kuongea Phone.
Mnakuwa kufona.
Najiuliza sasa mule passé sasa hivi bafuna ilikuwa vya kuwa mbo shi tukua tungali wa petit, tukua tu ya kuwa na basheri iko sasa ilikuwa bien.
Sana balikuwa pasaka mabon mama. So njo nakutana watu walikuwa nenda hata mu village, walikuwa nafama kankare, banaifanyia mu mashamba. Banekala tu hivi kukakilima hivi, viko naona viko naona mambuzi, viko naona banaongea, bana planifier pale njo batipe walikuwa danganya ba mère tu grave, anabadanganya, anamuonesha que non.
Kunaongea, vous échangez baya.
Batipe walikuwa na maparole juu. Tout ce que tu as, c'est le temps de parler. Hauna temps ya kupoteza.
Ndio, hauna bro.
Il faut uongee tu.
Ase oh, ndakuandikia message unafika kuna hapana. Pale ndio il faut nyeshe ile kianaume moshe.
Niambie. Bro, kwa walikuwa wanaandika lettre, mimi nakumbuka oncle yangu alikuwa anaandika lettre, mimi sana fika mbele ya mama, anamwambia niambie vile ulisema, mimi napenda nivisikie.
Ndio,
Kama alikuandikia pale macho takutoka.
Ibonde leo, ibonde leo hii.
Ewa, tukutana la prochaine épisode yetu tuishie hapa.
Ai.
Tukutana la prochaine. Merci sana kwa kutufuata. On avance, toujours comme 103, tuko on a avancé.
Oh, ouais.
Merci beaucoup pour votre soutien. On est ensemble. Tukumbuke sana kujiabonner na tuavancer ensemble.
Ndio.
Haiko vile.
Ndio vile moshe. Ciao.
Ciao.